Bungoma wamewasilisha ombi kwenye afisi ya gavana na bunge la kaunti ya Bungoma wakitaka kutimuliwa kwa afisa mkuu katika wizara ya fedha Robert Juma, wakisema kuwa amekuwa kizingiti cha kutolipwa kwao baada ya kukamilisha kazi. Naeleke kwamba kulingana na mwenyekiti wa wanakandarasi hao Michael Mahano, wanakandarasi katika kaunti ya Bungoma wanaidai serikali ya kaunti baadhi ya madeni tangu mwaka 2014, huku wakitoa wito kwa serikali ya kaunti kumtimua afisa Robert Juma. Ni kauli ambayo imesisitizwa na katibu mkuu Isaac Wanyonyi ambaye amesema kuwa wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali ya kaunti kumtimua na kutishia kuelekea katika ofisi za tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC kushinikiza uchunguzi kwa madai ya wizi. Kwa upande wake, naibu gavana Jennifer Mbatiany amewahakikishia wanakandarasi hao kwamba maslahi yao yatashughulikiwa.
Kuna wenzetu ambao walifanya kazi na municipality na wakaprocess document zao zikafika IP. So from nowhere hizo documents wakazitoa kwa mtandao. We want Robert moja, Chief Robert Simiyu atoke kwa hiyo ofisi because he's incompetent of working in that office as Chief of Staff Finance. Kuanzia devolution ianze mpaka leo anadai. So we cannot understand ni nini kinafanya unapeleka mtu IP each and every time but you don't pay. Alafu watu wamefikishwa kwa IP, chief or the office of finance, nobody can explain to the contractors. Wajue ya kwamba hii ndio sababu inafanya hatujakulipa.
Because we believe the 7 days is a window for us, you and the office, and for us to engage. But within the 7 window, if action will not have been taken because of the agreement so forth agreed with, we shall have no choice because we are going to write to the EACC to investigate finance. We are going, in fact, there was an issue of revenue, stealing of revenue. That thing we have slept on it. We know why Robert is behaving like that. Revenue has been proliferated in this county forever. We are going to write to the DCI and EACC to investigate because it is this same Robert who has overseen the verification of revenue. People are stealing money left, center, and right.
Kila boma iko na shida zake, na ikiwa boma iko na shida, hatutachoma boma, si ni kweli? Tunaangalia tutafanya namna gani turekebishe shida ili boma letu liendelee. So I want to send keenly and I want to say that we will be able to sit down together. It is a small issue, we will resolve it. I want to assure you.
Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba Wakenya wanaofanya kazi